Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii inakusudia kukuletea dawa kwa wanawake ambao uke zao zinatoa sauti, au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba uke zao zinapumua au zinajamba. Ikiwa mtu ana shida ya tatizo hili, basi ndio tunaleta tibabu lake. Mtazamaji, kwanza nikufafanulie vizuri kwamba tatizo hili linakuwa vipi. Tatizo la kutoa upepo huko na kutoa sauti kwa uke ni tatizo la kawaida kabisa, lakini linapokuwa limezidi linakuwa si la kawaida. Sababu kubwa inayopelekea shida hii kwa baadhi ya wanawake, ikiwa ni shida ya kawaida, yani si tatizo, ni pale kuna baadhi ya staili ambazo mwanamke akizifanya zinaweza zikasababisha hewa ikawa inaingia katika sehemu yake ya siri, hivyo kupelekea baada ya tendo akajikuta ile hewa inakuwa inatoka. Sasa kinachopelekea pale inakuwa uke wake unatoa sauti. Ikiwa katika hali hiyo, basi tatizo hilo hana sababu ya yeye kuweza kutumia dawa. Lakini kuna wengine ambao yeye hilo tatizo linakuwa ni sugu, si katika kipindi ambacho yeye akiwa anashiriki tendo, bali hata akiwa amekaa peke yake anaweza kuwa akihitaji kunyanyuka, basi inatokea hali kama hiyo. Ikiwa mtu imefikia kiasi hiko, basi ndio anatakiwa sasa kuweza kutumia dawa hii. Maana yake yeye atakuwa ana shida katika sehemu zake za siri. Na nini ni sababu kubwa ambayo inapelekea yeye awe katika mazingira hayo? Sababu kubwa ni kutanuka kwa uke wake, kutanuka kwa kuta za uke wake, kitu kinachopelekea hewa inakuwa inaingia muda wote. Kwa hiyo dawa hii itakwenda kusaidia kurejesha katika hali ya awali, kiasi kwamba itampelekea yeye hiyo hali ya kuwa uke unatoa sauti hata akiwa amekaa wakati ananyanyuka au yuko katika shughuli zake za kawaida, lisiweze kutokea tena. Kwa hiyo dawa hii inakuwa ni nzuri na ni mujarabu wa mtu wa aina hiyo. Kwa wewe ambaye ni kipindi tu unapokuwa umefanya aina fulani ya staili, basi wewe hustahili kutumia dawa hii. Na mara nyingi staili hiyo watu wanaijua ni staili ya aina gani. Kwa uchache tu, wewe unayesumbuliwa na tatizo hili unatakiwa utafute majani ya mmea huu wa mzalia nyuma. Mmea huu wa mzalia nyuma unapatikana kirahisi na unaweza ukautafuta ukaweza kuutumia. Sasa unautumiaje mmea huu? Unauponda ponda. Baada ya kuuponda ponda au unaweka katika blender, unasaga, unapata juisi. Ile juisi unaichuja. Sasa yale maji au ile juisi uliyoipata ndio utakayoitumia kujitibia tatizo hilo la uke kutoa sauti ama uke kujamba. Sasa unautumiaje? Utakuwa unatumia kama maji yako ya kujichambia huko, na utakuwa unafanya hivi mara tatu kwa siku. Na zaidi pia utakapokuwa ukienda chooni kwa ajili ya haja ndogo, basi hakikisha haya ndio yanakuwa ni maji yako ya kujichambia. Utafanya hivi kwa muda wa wiki moja, mtazamaji. Wewe mwanamke ambaye unaathirika na tatizo hili utaweza kuona maajabu, tatizo hilo litakoma kabisa na misuli ya uke itarudi katika mazingira yake, basi hautokutana au kukumbana na kadhia hiyo pindi unapokuwa katika mazingira yako ya kawaida. Otherwise, labda ikiwa imetokea unafanya lile tendo kwa staili hiyo ambayo sitopenda kuitaja, inayosababisha hewa nyingi kuingia katika hizo sehemu za siri, basi ikakupelekea hiyo hali kuweza kutokea. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada na kuambia tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.